Heri Mbilo ni rais na mkurugenzi wa bodi ya Taasisi ya Usimamizi wa Miradi Tanzania, yani Project Management Institute Tanzania. Tuko hapa tukisherekea kilele cha wiki ya usimamizi wa miradi Tanzania, na hii ni annual conference yetu. Tumekuwa na siku 4 za kusherekea na kujifunza na kufanya kushamirisha taaluma ya usimamizi wa miradi. Status yetu kwanza iko chini sana, na status yetu sio Tanzania tu, Afrika kama Afrika. Katika mojawapo ya speech, mkurugenzi mtendaji wa PMI kwa Sub-Sahara Africa alionyesha graph ambayo inaonyesha kwamba Afrika kwa ujumla tuko chini kwa mwaka jana ya 10,000 certifications za usimamizi wa miradi. North America, Amerika ya Kaskazini, wapo kwenye 40,000. China peke yake wako juu ya laki kwa mwaka jana tu. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani uwezo wetu wa usimamizi wa miradi unaweza ukawa unakuwa affected kutokana na kutokujifunza kwetu kusimamia miradi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba taaluma ya usimamizi wa miradi ni taaluma kuu ambayo inatakiwa iingizwe katika taaluma zingine zote, kama tunavyosoma communication skills, kama tunavyosoma IT chuo, tunavyosoma maarifa ya jamii. Project management ni maarifa ya jamii. Ni lazima tuingize hii katika mtaala wetu vyuoni na mashuleni, na sisi kama Taasisi ya Usimamizi wa Miradi Tanzania, yani PMI Tanzania, tayari tushaanza engagement na taasisi kama VETA ili tuingize mafunzo ya usimamizi wa miradi katika mafunzo stadi mengine na mafunzo ya kawaida ya professions zingine.
Deo Kirama ni msaidizi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, National Audit Office, na niko hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu hasa katika masuala ya usimamizi wa miradi. Hii ni taasisi inayohusika na usimamizi wa miradi, yani project management, na nimealikwa kama mtaalamu kuweza kueleza uzoefu wetu ambao tunao katika miradi. Kwa hivyo na mimi nimeeleza wazi kwa uzoefu wangu vitu gani vinavyoweza kutusaidia kufanikisha miradi kukamilika kwa vizuri, kwa maana ya kiwango, gharama zinazostahili, lakini kukamilika kwa wakati. Nimeeleza vitu ambavyo huwa mara nyingi kwa uzoefu wetu katika kazi zetu za ukaguzi tunafanya ni vipi ambavyo vinachangia gharama za miradi kwenda juu sana, mradi kukamilika kwa kuchelewa sana, na pengine mradi kukamilika kwa bila kuwa na ubora unaostahili. Jambo lingine ambalo nimeeleza ni masuala ya kujipanga. Yaani huwa kuna miradi fulani unaweza ukaiona inatokea ni kama vile hatujajipanga sawa sawa. Hiyo ni hatari sana kwa huo mradi. Kwa hiyo nimesisitiza sana umuhimu wa kuwa na proper planning, yani mipango mizuri kabisa, kushirikisha wadau. Kwa hiyo mradi unapoanza, maana yake mradi ambao hatua zake zote zimepangwa vizuri na hatua kwa hatua inasimamiwa. Lakini kwa wasimamizi wetu wa miradi kwa wakati wote kuwa wamejiandaa kusoma mikataba vizuri, kuielewa, kwa sababu maeneo mengi unaweza ukaenda ukakuta yule mkandarasi amejiandaa vizuri sana. Mnapojadiliana masuala, yeye anakueleza vifungu vya mkataba. Kwa watu wetu sasa ambao wanasimamia, muda wenyewe hata wakumbuki kwenye mkataba tulikuwa tumezungumza nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelisisitiza vile vile kwamba ni muhimu tunapokwenda kwenye hizi tunazoita site meetings, mikutano ya kwenda kuangalia mradi unavyoendelea huko. Wewe unayeteuliwa kupewa jukumu hilo, sio sehemu ya kusema napata posho nakimbia haraka kwenda. Ni sehemu la kujua kwamba nimepewa wajibu, nifanye maandalizi, nisome mkataba, nijue mahitaji na nijue saa hizi mradi ule naoenda kuangalia unataka kuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo najiandaa, nikifika pale ninazo hoja za kuweka mezani.
What I've learned today, my key takeaway on project management in Tanzania or in Africa in general, that there's a lot to be done. As Africans, we need to do a lot in terms of knowing how to manage our projects, but also we have managed to understand that there's no development if the projects are not managed well. As you can see, we have made strides in the country in terms of leaping towards development of our country, but also we have seen, for example, the development in the transportation system, whereby now we have a standard gauge railway that transports goods and people from Dodoma to Dar es Salaam at a very short time.
So all that is a mega project that has happened in Tanzania in terms of realizing our future, where we want to go, what type of Tanzania we want to see. But if you look at the actual development that is brought by project management in the world globally, we're saying that by last year, 2023, Africa have certified project managers, only 10,000 that have got certificates in project management. And yet we have 2063 vision for Africa, the Africa that we want to see by the African Union. So with only 10,000 certified project managers in the continent, we cannot really leapfrog, even if we wanted to, in order to achieve that kind of vision, realizing that in order to achieve development, you need to know how to manage such mega projects that will take you to that level of development.